Bwana, mambo vipi, mambo riaje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Ameweza kuposti hapa hizi ni picha katika muonekano fulani hivi mzuri kweli kweli. Muonekano fulani hivi mzuri kweli kweli, shepu fulani hivi cha kizungu, mwili fulani hivi wa kwenda, na anakwambia hapa hana sajali hata moja mwilini mwake, na akaja tu akaandika kwamba there she goes, anasema one of God's own prototypes. Unaona bwana. So baada ya kuwa ameandika hivyo, akaja akasema away 2025 hakuna kucheka na wowote. Akaja akasema Muna Love, akaja kwa kimoja za love. Kwa sababu kwamba sasa mjukuu wangu na Kiingereza tena. Huyu akaja akasema Kiingereza cha mambele. Huyu akasema kwamba nimekoma mimi. Kwa sababu kwamba twiga mwenye marashi yake mjini. Akasema kwamba nipunguzie minyosho, nipunguzie minyosho. Anasema kwamba nawaringia sana huko jijini. Jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba wewe dada bwana, kwani haufi? Maana sio kwa uzuri huo ulionao. Huyu akaja akasema kwamba da, akanyosha mikono juu. Akasema kwamba Wanyakyusa mpo humu jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba so beautiful madam. Huyu akasema kwamba bi mzuri kweli kweli, akaweka emoji za love. Kwa sababu kwamba sugar love. Huyu akasema pia kwamba another level mom. Kwa sababu kwamba kipenzi chetu wa Tanzania, I love you Mobetto. Hakuna kama Hamisa, kivutio cha taifa Hamisa, na wewe unipe zawadi ya kukusifia. Anasema kwamba usinidharau kwa kujua kutofautisha kati ya R na L. Anasema ila wewe ni wa moto kweli kweli Hamisa. Yakasema kwamba my pretty pretty Hamisa, bi mzuri kweli kweli, akaweka emoji za love. Kwa sababu kwamba dress akaweka emoji za love. Yakasema pia kwamba angel loves you. Yakasema pia kwamba kwa mabegi OG vest page yetu K. Kwa sababu kwamba my geek. Huyu akaja akasema pia kwamba awe, anasema kwamba 2025 hakuna kucheka na wowote. Amerudia comment by the way. Huyu akaja akasema pia kwamba sasa mjukuu wangu. Huyu akaja akasema bi mzuri kweli kweli. Anasemaje huyo? Anasema kwamba Mobetto, kwa sababu kwamba mwaka umeanza jamani, sisi tuendelee pale pale tulipoishia. Karibuni kwenye page yetu. Okay. Kwa sababu kwamba hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Yakasema pia kwamba imagine Chibu alikojoa hapa na akamwacha da. Yakasema pia kwamba mama Aziz Ki, kwa sababu kwamba mabosi zangu nitumie ni waletee vitu vizuri kwa bei nafuu. Kwa sababu kwamba Hamisa kwa kimoja za moto. Yakasema pia kwamba hauna chunusi mama. Huyu akaja akasema pia kwamba Hamisa wakubwa na faidi. Kwa sababu kwamba kivutio cha taifa so beautiful. Ni wakubwa au wenye hela wanafaidi. Kuna tofauti kati ya wakubwa kufaidi na wenye hela kufaidi. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba Hamisa wewe ni chombo. Uko poa sana. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Hamisa, mimi wacha niuze tu shamba la urithi nije nikutolee mahali. Muai Aziz Ki mzee. Muai Aziz Ki kabla Aziz Ki hajatoa. Kwa sababu Juma Lokole alisema kwamba Aziz Ki aliahirisha kumvisha pete ya uchumba akampeleka Dubai. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba umependeza sana, pretty sexy mom of two. Huyu akaja akasema pia kwamba Hamisa wewe ni zaidi ya hata Kim Kardashian. Akasema kwamba niambie Aziz Ki, niambie Aziz Ki, yani niko na wewe hadi mwezi wa 7 mwaka huu. Huyu akaja akasema pia kwamba mama D Dailani Mobetto, bi mzuri kweli kweli. Mwingine anasemaje huyo? Huyu hapa akaja akasema kwamba anasema kwamba jamani, a woman and a half. Huyu hapa akaja akasema Anasemaje? Anasema queen herself. Huyu akasema pia kwamba angalia SMS, calls, voice note, WhatsApp chats. Okay. Akasema pia kwamba too beautiful. Huyu akasema kwamba kivutio chetu cha taifa. Huyu akaja akasema pia kwamba hii ni hazina ya nchi ilindwe. Kwa sababu kwamba life is very good as is typing. Anasema kwamba you look stunning Hamisa Mobetto. Yakasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema so stunning baby girl. Yakasema pia kwamba kivutio cha taifa Hamisa ni mmoja tu, ogopa matapeli. Huyu akaja akasema pia kwamba cute girl. Huyu akasema pia kwamba Hamisa you are so beautiful. Huyu akasema kwamba madam hujawahi kufeli. Kuna saa kwamba wacha wewe. Anasema kwamba jamani twende mbele turudi nyuma. Anasema huyu madam ni mzuri. Huyu akaja akasema pia kwamba my sister, kwa sababu kwamba she touched my heart. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje mama yao, kwa sababu kwamba anasemaje fearful and wonderful made. Anasema kwamba God's work is indeed wonderful. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje, anasema kivutio cha Tanzania. Huyu akasema kwamba Misa sahau swala anasema kwamba msisahau swala, msisahau swala ndugu zangu. Swala ni muhimu. Okay. Akasema kwamba Hamisa you are too beautiful mama. Akasema kwamba katika wanawake ambao nawakubali Tanzania mmoja wapo ni Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Hamisa you are so beautiful and cute. Huyu akasema kwamba I love you Hamisa Mobetto.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.